Ambao uko rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale ambao uko rohoni, nafikiria Jumapili, somo letu la ile Jumapili ingine Bishop alimalizia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio mjue mambo ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Unajua Roho Mtakatifu akitaka kumalizia kufundisha na akijua huyu mwingine amefika hapa, atapata mwingine wa kuendeleza, na Roho Mtakatifu atafanya hivyo kama kuna mtu anafuatilizia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana eh?
Amen.
Roho Mtakatifu atafanya hivyo kama kuna mtu anafuatilizia. Kwa hivyo kwa mahubiri yalikuwa ya Jumapili iliyopita, kuna mtu alikuwa anafuatilizia ambao mimi simjui ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi niling'ang'ana na jina, nikang'ang'ana na jina, nikafikisha jina mahali iko. Bishop naye tulipoenda naye akaanzia pale kwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Na akaendelea na hilo somo, kumaanisha tuko rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana hapo eh? Ama mlionaje? Ni lile somo la Jumapili lilikuwa linafanya nini? Linaendelea. Sababu najua kuna vitu vingi katika ulimwengu wa kiroho ambavyo vinarudisha mwanadamu nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mstari tulisoma hapa, ningependa turudie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari tulisoma na ningependa turudie. Na tunaporudia nataka ufikirie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wetu ako wapi? Nataka mstari tunaposoma turudie ili upate picha. Na ukishapata picha, najua kuna kitu Mungu atakuongelesha. Zaburi 14. Zaburi 14 kuanzia tu mstari wa kwanza. Nataka upate picha fulani hapo. Nataka upate picha fulani hapo.
Saburi
Ehe.
Saburi 14.
Zaburi 14.
Mpumbavu amesema moyoni,
Mpumbavu amesema moyoni, Hakuna Mungu.
hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao,
Wameharibu matendo yao Na kuyafanya chukizo.
na kuyafanya chukizo. Hakuna atendaye mema.
Hakuna atendaye mema. Tuendelee.
Toka mbinguni,
Toka mbinguni,
Bwana aliwachungulia wanadamu.
Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu.
Aone kama yuko mtu mwenye akili,
Aone kama kuna mtu mwenye akili Amtafutaye Mungu.
amtafutaye Mungu.
Ehe.
Wote wamepotoka,
Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja.
wameoza, Hakuna atendaye mema,
Hakuna atendaye mema, la Hata mmoja.
la hata mmoja. Je, wote wafanyao maovu hawajui?
Je, Wote wafanyao maovu hawajui?
Walao watu wangu kama walavyo mkate,
Walao watu wangu kama walavyo mkate, Hawamtii Bwana.
hawamtii Bwana. Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi,
Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi,
maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki.
Maana Mungu yuko pamoja na kizazi cha haki. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, ninalitukuza jina lako, nasema ni asante. Angalia neno lako tumelisoma, naomba uelekeze jinsi upendavyo wewe, ili kila mmoja anayekutafuta akaweze kukupata katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mpumbavu amesema moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni, kumaanisha huyu msemo wake sisi hatujasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Huu msemo wake sisi hatujasikia hata kama tumeketi na yeye, kwa sababu amesema moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Sije nitumie lugha rahisi, Mungu anisaidie. Lugha rahisi ni kwamba mpumbavu amefikiria moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Sababu moyoni unaweza, nilikuambia tu ukifikiria ujue unaongea. Sikuwa nimewaambia hivyo eh? Ukifikiria tu kitu ujue kuna yule mnaongea na yeye. Sasa inatakana uanze kujua ni nani mnaongea na yeye. Na hapa Biblia imesema mpumbavu amesema moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha rahisi, mpumbavu amefikiria moyoni na akasema hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama huyu mtu amefikiria moyoni na akasema hakuna Mungu, na unakuta kuna watu wengi duniani ambao wamefikiria moyoni kwamba hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kinachowasababisha wafikirie moyoni hakuna Mungu, kuna mambo mawili matatu, labda waliomba hayakutendeka, labda kuna shida wanapitia wakaomba haikufaulu, kuna vitu walikuwa wanataka wapokee, waliomba hawakupokea. Mpaka mtu anafika mara anasema kama kungekuwa na Mungu angenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio mtu sasa anachukua jukumu la kutoka kwa Mungu kuenda kwa mganga, kwa sababu moyoni mwake ameshajua hakuna mtu mwingine wa kumsaidia kama mganga. Hakuna mtu mwingine wa kumsaidia, lazima aende apigiwe bao, kwa sababu moyoni mwake amesema hata naenda kanisani, lakini msaada kumaanisha hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tunapotembea utakuta ya kwamba kuna shida unakumbana nayo mpaka unajiuliza, unasema mimi ni kama siombi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna kitu unafaa kujua ya kwamba saa ile unafikiria unaongea, saa ile unafikiria unasema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi niliwaambia mimi na dini na roho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na dili na kile utasema moyoni. Je, unasemaje moyoni? Umeomba, chenye uliomba hakijafanyika, ule muujiza uliitisha haujatendeka, utasemaje moyoni? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia kwamba naomba wale ambao tuko mahali hapa na wale ambao labda wanatusikiza wakiwa kwa mtandao, kama watajiunga kwa hii ujenzi wa Super Power Eldoro, ile kitu watafanya ni kwamba sitaambia mtu toa shilingi kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Nataka kila atasema moyoni, hicho ndio atatoa. Hata wewe kile umesema moyoni, hicho ndio utatoa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua nini? Sasa tunasema tunajenga, wewe kuna kitu utasema moyoni, hiyo ndio Mungu ataangalia. Mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijui. Kwa hivyo kile wewe utasema moyoni ndio Mungu ataangalia kwamba huyu mtu tangu waseme kuanzia Januari ni ujenzi unaanza, amesema hivi moyoni. Kwa nini useme moyoni? Kwa sababu hapa kwengine unasema hakuna Mungu, kwa hivyo hautatenda mema. Kwa hivyo kama kungekuwa na Mungu ungetoa kwa ajili ya kumjengea nyumba ili watu waje waabudu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa sababu unajua moyoni mwako wewe mwenyewe umejua hakuna Mungu pale. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa hata ile kitu iko ya kwamba kwa vile mtu amesema moyoni hakuna Mungu, hata umwambie mambo ya kanisa atakwambia ndio na hatafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ujue madhabahu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Si unanielewa eh?
Amen.
Madhabahu yeyote ambayo kuna mtu anaweza simama kwa madhabahu na akasema neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yeyote ambayo mtu anaweza simama kwa madhabahu na akasema neno la Mungu na akasoma Biblia, au msikiti wowote ambao mtu anaweza simama na akasema neno la Mungu, na huyo mtu amekuja na unajua kabisa hao wanajua wanaomba Mungu, na unakuta na sisi tunajua tunaomba Mungu. Unakuta katika huu mgorogozano wote, kwa kila kundi kuna mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa vile kila kundi kuna mtu wa Mungu, kama Mungu anataka kumhamisha ataongea na yeye na amuonyeshe kanisa la kuenda. Na kwa vile Mungu hajamuongelesha, kuna wakati wa Mungu anangojea, ukifika ataongeleshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo itasababisha na jambo moja tu, unasema nini moyoni mwako? Yaani lugha sawa nimesema, unawaza nini katika moyo wako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile unawaza katika moyo wako ndicho kitasababisha Mungu atende jambo. Kile unawaza ndani ya moyo wako ndio kitasababisha Mungu asitende jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa yule mtumishi unamchukia, inaweza kuwa yule mtumishi ulisikia umbea, inaweza kuwa yule mtumishi unajua njia zake zote, lakini kanisa si la mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi wale tuko na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Umetoka kwa nyumba umeambia mtoto osha vyombo, hajaosha vyombo, hutapika akule. Halo, hutapika akule eh? Utapika akule, si ndivyo? Kwa nini unampikia akule na hajaosha vyombo? Halo, eh? Sasa unaona, unasema ni mtoto wangu, sasa nitafanyaje? Inabidi tu unagombana hapo na utapika chakula fani akule.
Hakuna.
Sasa unakuta na upande wa Mungu inatakana na wewe useme mimi sitolei yule mtumishi, ninatoa kwa ajili ya ile nyumba ije.
Jengo
Kuna mtu wa Mungu pale ambaye mimi simjui. Kwa hiyo akija aabudu Mungu mahali pazuri, mahali pazuri.
wazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu najua sisi shetani ametuiba, ameingia kwa mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kile tunasema moyoni hakimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana eh? Kile tunasema moyoni hakimpendezi nani? Mungu. Sasa Mungu akiangalia anashindwa, hao watu wanaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe moyoni mwako ukijua kuna Mungu, utafanya kile kitu ambacho kina utukufu wa Mungu. Kornelio alipokuwa akijenga makanisa hakuwa anaenda kwa hata hakuwa anayeshiriki kwa hayo makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alisema sadaka zako, na Kornelio hakuwa anatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kornelio hakuwa anatoa sadaka, yeye alikuwa anasaidia watu wenye
Unajenga.
wanajenga. Yeye kwa akili yake, nyumba ya Mungu, yaani shida yake ilikuwa ni nyumba ya Mungu. Akiona kanisa kama ile la Super Power hapa Eldoret, anasema na hii ni kanisa gani hii?
Tayari amekuja, pelekeni mawe lori 3 pale kanisani. Anakuja na je,
Anajenga.
Wanajenga wanamaliza. Akipita kwingine, na hii ni nini hapo? Hapo ati watu wanaomba hapo. Anaenda anachukua, anakuja anaje?
Anajenga.
Sasa lile jambo Mungu akaliangalia. Sababu yeye alikuwa anajenga nyumba ya Mungu, hakuwa anatolea Mungu sadaka kwa akili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili yake hakuwa anajengea Mungu, hakuwa anapatia Mungu sadaka. Yeye alikuwa anahurumia wale watu. Saa ile mvua imenyesha, kanisa limebomoka, anaangalia sasa wataabudia wapi Mungu jamani? Jamani, sasa inamsumbua ndani ya moyo wake, hawa watu watamwabuduje Mungu hapa? Inabidi sasa yeye afanye michakato vile atajenga kanisa la Mungu. Yeye hakuwa anajua anatoa anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka Mungu akiwa kwa kiti chake cha enzi, kulingana na ule uchungu Kornelio alikuwa nao akijenga yale makanisa ya uchochole, Mungu akaona lile jambo akasema, hii sadaka zako zimenifikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunajua matajiri wengi hawaendi kanisani, wanakuja kanisani siku ya kuomba kura. Halo, ama ni vipi? Sasa hii utaona kijijini, ati atembee kijijini aseme jamani, asante mlinipigia kura, hakuna. Tutamuona kwa kumebakia mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kornelio shida yake ilikuwa hakuwa anataka nyumba ya Mungu ya uchochole karibu naye. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu akamwambia sadaka zako zimefanya nini? Zimenifikia. Kuna akida mwingine naye tena alifanya hivyo hivyo. Yeye alikuwa tena yeye anajenga masinagogi. Mtoto wake alipokuwa mgonjwa, alipotuma wajumbe wakamwambia Yesu kwamba alituma watumishi. Watumishi wakamwambia Yesu, huyu mtu anastahili kufanyiwa jambo hili. Kwa sababu gani? Alitujengea masinagogi. Bwana Yesu asifiwe. Nani alitoa habari? Yeye hakuambia nendeni mumwambie nilijenga masinagogi. Jamani, mtoto wangu ni mgonjwa, ninasikia Yesu wa Nazareti anapita, naomba mkimuona aje asaidie mtoto wangu. Tumeelewana? Sasa hao waliotumwa ndio walienda wakasema huyu anastahili kufanyiwa jambo. Kwa sababu gani? Alitujengea masinagogi. Sasa hii ndio kazi ya mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unapoletea mtumishi shida, yeye anaenda kwa Mungu anaomba, kumaanisha ya kwamba ni sawa na kumwambia Mungu, huyu dada anastahili kufanyiwa jambo hili, huyu ndugu anastahili kufanyiwa jambo hili. Kwa sababu gani? Kuna kitu ametenda kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa sababu gani? Kuna kitu ametenda kwa nyumba ya Mungu, na hata sasa saa hii Yesu mwenyewe hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Twende tumwambie face to face. Sasa ile kitu mtumishi atafanya, saa ile unamwambia mtumishi, niko na shida hii, kuna kitu mtumishi atasema moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Tunaelewana ama hatuelewani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua, saa ile utaletea mtumishi yale matatizo, kuna kitu mtumishi atafikiria katika moyo wake. Aambie, aseme jamani, dada mbona ametatizika hivi? Mungu msaidie. Tayari amesema moyoni na hajakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule kusema moyoni ni uponyaji tosha. Halo. Kule Kusema moyoni, sababu kuna jambo ulitenda, mtumishi akaliangalia, na saa ile umepatwa shida, mtumishi anasema jamani, Mungu angalia huyu akanapitia hii, na pale alifanya hii kwa nyumba yako. Kwa hiyo mtumishi anapasisha kwamba unastahili kutendewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa unakuta wengi kile tunasema moyoni sio kile tunaongea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kusema na moyo Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kusema na moyo Mungu anasikia. Sasa kile unasema moyoni, angalia kisikuangamize. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hapa mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Sababu gani? Labda kuna vitu alijaribu kufanya havikufaulu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo. Hakuna atendaye mema. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili ambaye anamtafuta nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameangalia akiwa katika kiti chake cha enzi, akitazama wanadamu, kile amekutana nacho, wanasema mioyoni mwao hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie, katika maisha haya ujue kama unafikiria kuhusu Mungu, Mungu ako karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema jamani, Mungu nisaidie hapa, Mungu nisaidie hapa, angalia niko hapa, Mungu nisaidie hapa, huyo Mungu tayari yuko. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kila unawaza, umewaza ya kwamba Mungu yuko na unasema kwamba nisaidie hapa. Kwa hiyo hata ukikutana na mganga ukiwa na hayo matamshi kwa moyo wako, hakuna uganga utakushika. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukikutana na mganga, kuna kitu mganga atasema moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana eh? Kuna kitu mganga atasema moyoni, na wewe utakuwa barabarani bado unasema moyoni. Sasa wewe unasema Mungu nisaidie, mganga akitupa vitu zake Mungu, yale mawazo ya mganga na mawazo yako yanapigana. Na kwa vile wewe umemshirikisha Mungu, mganga hatakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Lakini mganga anatupata kwa sababu gani? Anakuta mawazo yetu yamejaa vitu vya kidunia. Mawazo yetu yamejaa uongo. Mawazo yetu yamejaa wizi. Sasa mganga yeye anafaulu tu nywee, sababu wewe mwenyewe hauna Mungu. Yesu asifiwe. Usifikirie shamba kukauka kuna ati ataangalia tu na macho. Kuna jambo amesema moyoni, lile jambo amesema moyoni ndio linasababisha mimea ikauke. Kuna jambo amesema moyoni ndio linasababisha wewe uharibikiwe. Na wewe mwenyewe chenye umesema moyoni hakina msaada kwako. Je, utatoboa na maisha? Bwana Yesu asifiwe. Na unakaa tu mahali unajua hapa hakukosi wachawi, hapa hakukosi waganga. Alafu akili yako badala uiswitch iwe inafikiria mambo ya Mungu kila wakati, unaiweka kwa mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo takana wewe kile utafikiria moyoni mwako kiwe ni ndio na ukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kinamtukuza Mungu, wewe mwenyewe utajua. Kama kinatukuza shetani, wewe mwenyewe utajua.
Angalia matokeo baada ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa vile tunaendelea na mambo ya kuingia rohoni, na ninataka roho yako iwe imejaa utukufu wa Mungu, naomba ya kwamba ile siku inatakana ujiandae na uombe na utafute mzigo mzito na umvalishe Yesu. Halo. Sababu alisemaje? Nyinyi mwenye kusumbuka na kulemewa na mizigo mizito, njooni nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana eh? Sasa vile tumesema tunataka ujenzi na tunataka sadaka ya agano, ni wewe mwenyewe utajua nyumba yako iko na nini. Bwana Yesu asifiwe. Sababu itakapokuja tutaiombea. Baada ya maombi tutajua wale ambao wako na baraka wataanza kubarikiwa kulingana na yale maneno wamesema moyoni mwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine ameomba na moyoni mwake anajiuliza, Mungu amesikia kweli? Kwa hiyo uliomba lakini haukuomba ukiwa karibu na Mungu, uliomba ukiwa mbali, ndio unajiuliza kama amesikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sasa kwa hii sadaka ya agano ambayo tunatarajia kujenga kanisa, hatutaki kwamba tuseme kwamba sasa tuko kwa nini. Tunataka sisi ambao tumeokoka, sisi ambao mafundisho ya mahali hapa yanatusaidia, sisi ambao tunatamani kupanda katika ulimwengu wa kiroho, weka agano na Mungu wako, leta sadaka kwa huu mlima, tujenge kanisa kubwa kwa huu mlima, kila mtu anaweza kuja kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisafiri, Bwana Yesu asifiwe, nione kama mimi siangalii kwamba hii kanisa inaitwaje, naingia hapa nikisafiri nione hapa karibu nimesimama, kanisa ni hii, mimi naingia hapa, naenda na keti pale nyuma, namuomba Mungu wangu, nasikiza mahubiri, nikishasikiza naondoka zangu ninaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vile tu kuna siku nisafiri nyumbani nikaingia kanisa moja, kumbe kuna nabii hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nabii nao waache umbea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nabii nao saa ingine wako na umbea. Sasa mimi unajua mimi nimezoea. Sitaki mtu ajue mimi ni mtumishi. Nikaenda mimi nikaingia kanisani, nikapiga magoti, nikaomba Mungu wangu. Baada ya kuomba nikaketi. Kuketi sio na walianza kuabudu. Mimi sijui utaratibu wao. Walianza kuabudu, wakaanza kuomba. Mbona mtu asinitaje jina? Mimi sijulikani kwa ile kanisa, lakini mtu ananitaja jina. We fulani toka hapo nyuma njoo huku mbele. Nikasita sita kidogo. We fulani toka huko nyuma, Roho wa Mungu anasema uje mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nikasita sita, unajua huwezi kutoka tu mbio unaenda. Lazima usita sita kidogo. Ndio kiongozi akasema ujumbe umetoka, kuna mtu anaitwa fulani fulani hapo. Ni mtumishi. Kama ni wewe, njoo tu hapa mbele. Nikasimama. Nikaenda hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Siwezi angalia hii kanisa inaitwaje. Jina ya kanisa hainihusu. Bwana Yesu asifiwe.
Jina ya kanisa hairuhusu. Kwa vile ninatamani kuingia kanisani, mimi ninaingia, ninaomba Mungu wangu na ninaondoka naenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile utasema moyoni ndio kitaangalia ni jambo gani Mungu atatutendea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nasema wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Sasa sisi ambao tunang'ang'ana kuingia katika ulimwengu wa kiroho, ninaomba sisi tuanze kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuanze kufanya nini? Kutenda mema. Kwa sababu gani? Mungu amesema hakuna atendaye mema hata mmoja.